Funza maneno matakatifu yaletayo uzima katika maisha yetu. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, na kabla sijakuletea neno la Mungu, ni vyema tukiomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ya ajabu. Nakushukuru kwa wokovu, nakushukuru kwa uzima. Umetupa kibali kuonana tena siku ya leo. Mungu wetu, tunapoanza kipindi hiki, tunahitaji uwepo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu ukapate kuwa juu yetu. Sema nasi Bwana na kujifunua kwetu kupitia neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu, na Bwana Yesu, nami nitumie kama chombo kuleta ujumbe huu kwa watu wako wote uliokusudia uzima wa milele. Najikabidhi mikononi mwako Bwana, nikimkabidhi na mtazamaji na msikilizaji wangu mikononi mwako, katika jina lake Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni mimi ndugu yako tena mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one wa kanisa la EAGT lililopo Mwangaza Kisasa mjini Dodoma. Na wakati huu ninakuletea ujumbe au somo linalosema imani yako itakuponya au itakuokoa. Imani yako itakuokoa au itakuponya. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunajifunza maneno haya katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 na mstari wa kwanza kwamba unakuwa na uhakika wa mambo ambayo unayatarajia yatokee. Umeamini moyoni mwako na unaamini kwamba haya mambo ambayo unayatarajia yatakwenda kutokea. Na anaelezea pale ni bayana. Bayana ni kitu ambacho tayari kimeshakuwa au kiko wazi, kwamba ni bayana, ni mambo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli hajaonekana, lakini kwako tayari yapo bayana ndani ya moyo wako. Hiyo ndiyo imani. Na ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na mstari wa 17, anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio kila kitu unachokisikia kinakuwa ni sahihi wewe kukipokea, kwa sababu kinaumba ndani yako unaposikia. Ndio maana watu wengi wanaposikia vitu visivyo sahihi wanapokea imani zilizopotofu. Lakini imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia neno la Kristo ndio linalounda imani. Kwa nini Kristo? Kwa sababu yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Yeye ndiyo njia ya wokovu wetu. Kwa hiyo imani ambayo nataka nijifunze mimi na wewe leo ni ile ambayo inaleta matokeo ya uponyaji wa roho, nafsi na mwili wako. Imani ambayo inasababisha wokovu katika maisha yako. Imani inafanya kazi na kuleta matokeo pale mtu anapochukua hatua ya kufanyia kazi kila alichokiamini. Kile ulichokiamini ukianza kukitendea kazi, ndipo imani pale inaumbika na kuleta matokeo katika maisha yake. Watu wengi wanaamini vitu vingi duniani la visivyoleta matokeo yote katika maisha yao, na wanashituka baada ya kuchelewa sana na kuhangaika sana na kuteseka sana, ndipo pale wanakuja kukutana na imani sahihi, lakini wanapoteza muda mwingi. Nataka tujifunze habari za mama mwanamke mmoja katika kitabu cha Biblia, kitabu kile cha Marko Mtakatifu sura ya 5, na ningependa tuanzie mstari wa 25 mpaka ule wa 34. Ni habari ambayo si ngeni sana kusikika kwa wale ambao wamekuwa wakienda kuabudu kanisani, lakini wewe ambao unakwenda kuabudu mahali pengine inawezekana likawa ni neno gani, lakini tujifunze, twende na mimi taratibu. Nitaanza kusoma. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 24, 25, Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda jambo neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maandiko haya matakatifu ambayo nimeyasoma kwako ndugu yangu unayenisikiliza, utakutana na mambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ambayo tunayapata kupitia mwanamke huyu. Maandiko yanasema huyu mwanamke alikuwa katika hali ya ugonjwa. Tunafahamu hali hizi wanazopitia kina mama kila mwezi, lakini hali hii ilimpata huyu mama isiyo ya kawaida. Haikuchukua tu siku kadhaa, lakini ilichukua miezi kadhaa, ikachukua miaka kadhaa, na hata ikafikia miaka 12. Na kwa sababu si hali ya kawaida ambayo inamtokea mama yoyote kwa kipindi hiki kirefu, ilisababisha aanze kuhangaika kwa waganga, kwenye kutafuta matibabu. Biblia inasema aligharimia karibu vitu vyake vyote, maana hata kama alikuwa na akiba iliisha, na inawezekana kwa sababu vitu vyake alikuwa navyo, labda na familia yake, kama alikuwa na mume na mume wake, wakaanza na kuuza vitu, wakaanza kuuza vitu alivyo navyo. Kwa hiyo alikuwa katika hali ya mateso na vitu vikaisha. Biblia inasema aligharimia vitu vyote alivyo navyo, vitu vyote alivyo navyo. Tunafahamu hali ya ugonjwa inapompata mtu katika maisha haya, na ukasababisha upate matibabu ambayo pia yanaweza yakawa ya gharama kubwa. Wengine wanauza vyombo vyao vya usafiri, magari, wengine wanauza nyumba, wengine wanauza mashamba. Na hasa kama mtu anataka matibabu labda apelekwe nje ya nchi, na wengi wetu tunafahamu wengi wanapelekwa huko India na sehemu zingine tofauti tofauti. Gharama ni kubwa, na uwezo wetu wote tunafahamu wa kiuchumi unakuwa sio mkubwa kugharimia matibabu makubwa ya jinsi hiyo. Yanahitaji usafiri, kulipia gharama za madaktari kuwaona, pamoja na madawa, inawezekana na upasuaji na mambo mengi tunafahamu. Gharama inakuwa kubwa mno. Kwa hiyo huyu mwanamke yalimpata hayo hayo. Na fahamu, mtu akiumwa, ndugu zako watakupenda, kwa maana watakuhurumia na kuweza kukuangalia wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi miwili. Mwisho utaona ndugu wenyewe ambao ni ndugu zako kabisa wanaanza kuona huo ni mzigo mzito, maana wanasababisha mambo yao mengi yasimame katika maisha yao. Kila mtu anahangaika. Kama walitoka kutoka sehemu nyingine, Mwanza, Bukoba, kuja kukusaidia, na wameomba ruhusa makazini kwao, muda unaisha, wanatakiwa warudi makazini. Lakini hata wale waliokuwa karibu na wewe, mwisho wanachoka, wanapaswa waende na mashambani. Mwisho ugonjwa wako unakuwa kama kero kwa ndugu, jamaa na marafiki. Labda uwe na mwenzi mwenye huruma, mume, na naamini katika hali aliyokuwa nayo huyu mama, inawezekana hata mume wake alimkimbia, maana alikuwa katika kwero. Katika hali hii nafikiri inakuwa ni mateso na shida. Huyu baba siamini kama aliendelea kukaa na huyu mama katika kipindi hiki chote. Huenda na yeye alimwacha akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya ugonjwa aliyokuwa nao. Akaanza kujiuguza mwenyewe, kuteseka mwenyewe, kuhangaika mwenyewe. Ulifika wakati ambapo sasa alijiona ni kama aliyetengwa na jamii, aliyetengwa na familia. Hata mwenyewe akaanza hata kujichukia. Wengi wetu katika maeneo haya hudiriki kusema, Mungu nichukue tu, maana sioni sababu ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Ndugu msikilizaji, inawezekana unapitia mambo ya namna hii katika maisha yako, na umeendelea kuwepo katika mateso haya kwa miaka mingi, na inawezekana jamii, ndugu, marafiki wote wamekutenga, wamekuacha mbali. Ndivyo ilivyomtokea huyu mwanamke. Alipoteza mali zake, akaanza kuwa maskini. Unajua hali kama hii, unakuwa maskini, mtu wa kuombaomba. Watu wengi wanahangaika leo kwa waganga, wanahangaika, wanaambiwa habari za mganga huyu, anaambiwa hapana, huyu hafai, yuko mganga mwingine mahali fulani, labda huyu alisaidia yule na yule, nako wanaenda hawapati msaada. Hivyo wanapoteza mali zao nyingi kwa waganga wa kienyeji kutafuta uponyaji. Ndivyo ilivyotokea kwa mwanamke huyu, na wewe pia imekutokea kwako. Inawezekana sio wewe, lakini yupo ndugu yako amehangaika na mateso haya, na inawezekana kuleta katika ujumbe huu utaweza kuwa msaada kwa ndugu yako pia, akapokea uponyaji na uzima. Biblia inasema huyu mwanamke alisikia habari za Yesu, alisikia habari ya Yesu, alisikia yale matendo ambayo Bwana Yesu alikuwa anatenda na jinsi ambavyo watu wengi walikuwa wanaponywa na kufunguliwa. Kama ambavyo ndugu mtazamaji unasikia, msikilizaji wangu unasikia habari za Yesu. Sasa hivi habari za Yesu si ngeni tena masikioni mwa watu wengi. Wengi wanasikia habari hizi njema za ufalme wa Mungu. Na Mungu amekupa neema hii, hata kama hujasikia leo usikie habari za Yesu, habari njema za ufalme wa Mungu. Huyu mtakatifu wa Mungu aliyepakwa mafuta, aliyekuja duniani akazunguka vijiji na vijiji, mitaa na mitaa, akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na watu wengi akiwaombea na kuwafungua na kuwaponya, wakaponywa na kuokolewa. Na huyu mwanamke kwa miaka yote hakusikia, lakini baadaye alikuja kusikia habari za Yesu. Katika hali ya kuhangaika ndani ya moyo wake, alipoendelea kufuatilia habari za Yesu na shuhuda mbalimbali alizokuwa anazipata, jinsi huyu Yesu anavyotenda kazi, alisema moyoni mwake, nikienda kugusa na mimi pindo la Bwana Yesu, la vazi la Bwana Yesu, naamini na mimi nitapona. Kama wengine wamepona kwa miujiza ya jinsi hii, wametendewa haya, yamkini na mimi nikienda kwake nitapokea uponyaji. Hili lilikuwa wazo la moyoni mwake. Kwa nini alikusudia kwenda kugusa pindo la Bwana Yesu? Nilikuwa na tafakari, kwa nini aamue kwenda kugusa? Ni kama vile aliyokuwa ananyemelea. Kwa nini asiende moja kwa moja kwa Bwana Yesu na kuhitaji uponyaji kama wengine walivyoenda kwa Bwana Yesu moja kwa moja. Nakumbuka katika Biblia tunazungumza habari za mwanamke mmoja Mkananayo ambaye alikwenda alimwendea Bwana Yesu akamwomba, Bwana Yesu, naomba umponye binti yangu. Na wapo wengine ambao walimwenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana Yesu, mponye binti yangu, au binti yangu anaumwa. Hao watu walikuwepo. Lakini kwa nini huyu mwanamke aliamua aende akaguse pindo la vazi la Bwana Yesu? Lakini nilipo tafakari nikagundua jinsi ambavyo kulikuwa na kikwazo kwake kulingana na hali yake na utamaduni na mila za Kiyahudi. Alikuwa najisi huyu mwanamke, hakupaswa kujitokeza mbele za watu, na zaidi sana mbele za wanaume wenzie. Ni jambo ambalo haliwezekani. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ile ya 15 na mstari wa 25, maandiko yanaelezea Walawi 15 mstari wa 25, Biblia inasema, na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira yake, majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake, atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yu najisi. Unaona, huyu anasema anatengwa, na ukisoma pale chini, kila kitanda anacholalia kinakuwa najisi, chochote anachogusa kinakuwa najisi, vitu vyote atakavyovigusa navyo vinakuwa najisi. Na manake hapaswi hata kukutana na watu, anakuwa ametengwa kulingana na hali yake. Kwa jinsi hii ilikuwa ngumu kwa huyu mwanamke kwenda mbele za Bwana Yesu, na naamini kwamba alikuwa anafuatilia, akaona hawezi kwenda Bwana Yesu mbele za wakati amesimama, labda au anahubiri, hapana, au anahubiri au anafundisha. Lazima aende wakati tayari yuko na watu wengi, ajipenyeze penyeze, atafute njia walau ya kumgusa Bwana Yesu ili apokee uponyaji. Aliwaza, lakini ni kitu ambacho kiliumbika ndani ya moyo wake. Baada ya kusikia habari za Bwana Yesu, imani ikaumbika ndani ya moyo wake, akaamini kwamba nikifanya jambo hili mimi nitapona. Na alipofanya hivyo, akakusudia ndani ya moyo wake, alikusudia kwenda kwa Yesu. Kukusudia manake alichukua hatua. Kumbuka mwanzoni nimekuambia imani inatenda kazi pale tu yule aliyeamini anapochukua hatua ya kile alichokiamini, anaifanya imani yake iwe ya matokeo. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na wale wanaomwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo huyu aliamini kwamba Mungu anatenda kazi. Bwana Yesu ni mponyaji. Bwana Yesu anaokoa. Bwana Yesu anawafungua watu. Aliona vipofu wanaona, aliona viziwi wanasikia, aliona viwete wanatembea, alisikia na kuona wafu wakifufuliwa. Aliona matendo makubwa ya ajabu ambayo Bwana Yesu alikuwa anayatenda. Akasema hapana, na mimi lazima nichukue hatua, maana nipo na msiba na mimi. Kwa miaka 12 nimehangaika, kama ni waganga wameshindwa kunitibu, nimekuwa katika hali duni ya umaskini umeingia, nimekimbiwa na ndugu na watu wa karibu na mimi kwa sababu ya hali ya ugonjwa nilionayo. Na mimi sasa nikimbilie kwa nani? Nani nimkimbilie? Huyu aliona mahali pa kukimbilia ni kwa Bwana Yesu. Mahali pa kupokea uponyaji wake ni kwa Bwana Yesu. Mahali pa kupata wokovu wake ni kwa Bwana Yesu.
Hakuna mahali ambapo angeweza kukimbilia. Ndugu mtazamaji, msikilizaji wangu, inawezekana umeshafungwa, haujui wapi uende. Kama jamii imekutenga, kama ndugu na jamaa wako mbali na wewe, yale unayoyapitia imekuwa ni kama hadithi za mtaani. Sasa ndio mambo yanazungumziwa mitaani, habari zako mbaya, si habari njema. Upo katika hali ya kutengwa, upo katika hali ya huzuni, kila mtu anakuona kama vile usiyefaa, na yale unayoyapitia hakuna hata anayejali. Na sasa hivi unachowaza sasa hivi, labda hata wakati mwingine ukachukue kamba ujinyonge, ufe, upotee, iwe ndio mwisho wako katika maisha yako. Lakini Bwana Yesu analileta neno la wokovu kwako leo. Hatua hizo unazotaka kuchukua mbaya, usichukue leo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anataka akuokoe. Yesu anataka akuponye. Yesu anataka akufungue. Yesu anataka akusaidie. Usijidhuru. Watu wengi wanapenda kujidhuru wanapokosa msaada. Kuna askari alipoona watumishi wa Mungu, Bwana amewafungua, milango ya gereza imefungua, akataka kujidhuru. Wala watumishi wakamwambia, hapana, usijidhuru, tuko hapa. Kwa nini? Mungu siku zote anatoa msaada kabla ya wakati wa kujidhuru. Haleluya. Ninaamini Mungu ameleta msaada kwako kwa wakati. Sasa amekuletea msaada ili Mungu akuokoe. Aliamka huyu mwanamke, alichukua hatua. Lazima ukusudie moyoni. Lazima ukusudie moyoni mwako kama unapenda kuona Mungu anafanya jambo katika maisha yako. Lazima uchukue hatua. Nimesema imani chanzo chake ni kusikia. Na wewe umeanza kusikia neno hili ambalo Mungu amelileta kwako. Neno hili litakuwa na maana katika maisha yako. Litaleta mabadiliko katika maisha yako. Litasababisha muujiza katika maisha yako kama tu utachukua hatua. Kama utainuka pale ulipo na kusema sasa na mimi nachukua hatua. Kama yule mwanamke alivyochukua hatua, na mimi nachukua hatua ya kumwendea huyu Yesu. Haleluya. Alikusudia moyoni akachukua hatua. Na utakapochukua hatua, sio tu huyu mwanamke alipata vikwazo kwa sababu ya mila na desturi, lakini vilikuwepo na vizuizi vingine alikutana navyo. Kupenya katikati ya wanaume wenye nguvu ilikuwa kwake ni ngumu, kwa sababu Yesu alikuwa ana jopo la watu wamemzunguka, wanafunzi wake na wengine wote waliokuwa wanaenda huko na kule kushuhudia matendo makuu. Walikuwepo wengine wagonjwa na wenye mateso mbalimbali, walikuwa wanamfuata Bwana Yesu. Kwa hiyo walikuwa watu wengi wamemsonga, lakini yeye kupenya kama mwanamke tena katika hali aliyokuwa nayo ulikuwa ni mtihani. Inawezekana njiani kuna wengine walipomwona mwanamke walimpiga kumbo, inawezekana alianguka, lakini akainuka akasema hapana, bado sijamfikia Bwana Yesu. Aliendelea kujipenyeza. Kwa hiyo alisukwa sukwa huko na kule, huko na huko, anasukwa sukwa, lakini alisema bado nataka niguse vazi la Bwana Yesu, niguse pindo lake. Maanake alikuwa anakimbia anatambaa kwa chini ili amguse Bwana Yesu, na hicho ndicho kicho alichotaka. Ndugu msikilizaji wangu, haikuwa rahisi kwake, haikuwa rahisi. Piga picha mwenyewe, mtu ambaye amezungukwa na watu wengi, na wewe sio mmoja wa wanafunzi wa Yesu, wala sio msaidizi tena, katika hali kama ile aliyokuwa nayo ya kutengwa, Na kama kuna wengine walikuwa wanamfahamu, si ajabu walikuwa wanasema anakwenda wapi huyo? Mfukuzeni, aondoke. Huyo ni mgonjwa, hapaswi kuwepo hapa. Kulikuwa na maneno mengi ya dharau na kejeli na vitu vya jinsi hiyo. Watu wengi wanakutana na vitu vya jinsi hii katika maisha yao. Inawezekana na wewe pia unakutana na vikwazo vingi. Huyu alikutana na watu wengi waliosongwa, tena alikuwa mwanamke katika hali aliyokuwa nayo, na wewe unakutana na vikwazo vingi. Ndio maana unashindwa kuchukua hatua wakati mwingine. Dini yako ni kikwazo. Unafikiri kwamba nikichukua hatua hii na kumfuata huyu Yesu kikamilifu akaniokoa, nitakuwa nimepata wokovu. Dini yangu hawatangazi habari za wokovu. Unaona, dini imekuwa kikwazo kwako, na dini haiwezi kumwokoa mwanadamu. Watu wengi wamefungwa na kuteswa kwenye dini zao kwa sababu hawaonyeshi njia ya wokovu kwao. Hawamwonyeshi Yesu mbele yao, ila wanaonyesha dini zao. Dini haiwezi kumpeleka mtu mbinguni. Dini haiwezi kumwokoa mtu awaye yeyote. Dini haiwezi kumponya mtu yeyote. Lakini Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukuokoa. Wengine wamefungwa na ndugu zao, au wana hofu na ndugu zao. Wanasema sio dini yetu hii, huwezi kufanya hiki na kile, hii sio dini yetu. Kwa hiyo anaogopa ndugu zao, anaogopa wazazi wake, anaogopa jamaa zake, anaogopa watu wa kabila lake. Atakuwa kinyume na mapenzi yao, watakuwa kinyume na desturi zao, kinyume na mila yao. Hicho nacho ni kikwazo ambacho mtu amefungwa katika maisha yake. Mwingine kikwazo chake ni cheo alichonacho, anaona cheo chake ni kikubwa. Mwingine ni heshima alionayo, niende mahali kama pale nisikilize neno la Mungu kwa cheo changu, kwa heshima nilionayo, mimi nitaonekanaje mbele ya jamii? Niende pale nikaombewe Yesu, nikampokee Yesu, alafu nitakuwaje katikati ya jamii ya watu ambapo tunakutana katika maeneo mitaani huko na kula na kunywa, alafu wasikie fulani mtu mkubwa mwenye cheo na uwezo na mamlaka eti amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anaona heshima kwake ni cheo. Hicho nacho ni kikwazo. Huyu mwanamke alipata vikwazo. Uweze kumcheka, ni kikwazo vile vile ambavyo wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu unayenisikiliza wakati huu, ni vikwazo ambavyo unakutana navyo pia vinasababisha usipokee kitu cha Mungu. Nikwambie, Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Marko. Kila kikwazo Biblia inazungumza habari zake. Katika kitabu cha Marko sura ile ya 8, nitakusomea mstari wa 36 na 37. Anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Anaendelea mstari wa 38, maana kila mtu atakayenionea haya mimi kwa maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake wa Baba yake pamoja na mataifa, malaika watakatifu. Itakusaidia nini heshima ulionayo kama unapoteza afya yako, maisha yako? Itakusaidia nini cheo ulicho nacho kama nafsi yako inakufa, inapotea? Itakusaidia nini? Hapa duniani tunapita tu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wengi unawafahamu walizaliwa, leo hawapo tena duniani. Hata wenye cheo kama chako na heshima ulionayo walikuwa navyo, lakini leo hawapo duniani. Wameenda wapi? Je, waliandaa maisha yao kwa Mungu? Ndugu msikilizaji wangu, cheo chako, heshima yako haiwezi kukusaidia sasa kama Yesu Kristo hatakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama hataweza kukuokoa na kukuponya, Hawezi kukufungua, hawezi, utakuwa katika hali ya mateso yale yale. Ni kweli utafaidi ulimwengu huu, utafurahia, lakini mwisho wake ni mateso, mwisho wake ni aibu, mwisho wake ni kupotea, mwisho wake ni jehanamu. Utatupwa kwenye ziwa la moto la jehanamu. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa usipoteze muda wako kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya ndugu zako. Chukua hatua. Huyu mwanamke alichukua hatua. Ninaamini hakwenda kwa mtu yoyote kwenda kutafuta ushauri, maana kila mtu alikuwa amemkimbia. Nani akamwombe ushauri? Atamshauri nini? Kama ni mateso ni ya kwake yeye, kama ni taabu ni za kwake yeye. Na inawezekana wakati angeenda kuomba msaada kwa watu wengine ushauri, na kwa vile wakati ule kulikuwa na mambo haya, wameishika sana Torati, wangemkatalia. Lakini mateso aliona ni ya kwake yeye, na yeye ndio anapaswa kuchukua hatua. Hata hivyo, kwa vile alikusudia, alimfikia Yesu. Huyu mama kwa sababu alikusudia, pamoja na vikwazo vyote. Unajua hata sisi Waswahili tunasema penye nia pana njia. Nia alikuwa nayo moyoni, njia ikapatikana. Aligangamaa, alijitahidi, akaenda, akaligusa vazi lake, na pale pale akapokea uponyaji. Inawezekana kwa vile walivyokuwa wanamsukuma, lakini yeye hakujali, alienda. Ukiamua leo, inawezekana kuna watu watakucheka, wengine watakusema vibaya, lakini wataanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yako. Wataona kuona uzima wewe uliyekuwa huwezi kutembea unaanza kutembea, ndipo watakapojua kumbe umechagua fungu lililo jema. Watakapoanza kuona unastawi, ndio watakaposema kwamba kumbe uliamua jambo lililo jema. Watakapoona unaendelea vizuri. Lakini sasa lazima vikwazo vitokee. Shetani anainua watu kuleta vikwazo. Unaweza ukatiwa moyo katika lile unalolipitia, lakini lazima uwe na maamuzi binafsi. Unajua, kuja kukuona ukiwa mgonjwa ni vema, ni sawa na kukutia moyo kwamba tuko pamoja na wewe, lakini bado utaendelea kuwepo kitandani katika hali ya kuumwa. Utaendelea kufungwa katika vifungo ulivyokuwa navyo. Hata kama kuna watu watakutia moyo kwa lugha njema mzuri, haitasababisha uzima wala wokovu katika maisha yako. Bado utaendelea kuwepo katika hali ya shida na usumbufu mwingi katika maisha yako. Na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu. Fanya maamuzi leo. Kuogopa wanadamu kunaleta mtego. Usiogope wanadamu. Wanadamu nao wana siku zao, walizaliwa na wao, na siku moja wataondoka hapa duniani. Kila mtu kama alivyozaliwa siku yake, na ataondoka siku yake, na wewe pia utaondoka siku yako. Na Biblia inasema amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu. Yeye ambaye ameweka tumaini lake kwa wanadamu, huyo amelaaniwa. Na tukisoma hili neno, hii habari tuliisoma, waliomgusa Bwana Yesu walikuwa wengi. Ukisoma mstari ule wa 30 katika kitabu cha Marko, anasema hivi: mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Mstari wa 31, wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nao wasema ni nani aliyenigusa? Ilikuwa swali. Kwa hiyo waliomgusa Bwana Yesu walikuwa wengi, sio wachache, ni wengi tu. Sawa na leo, wanaopenda kwenda kuabudu katika nyumba za ibada ni wengi. Wengine wanakwenda makanisani, wengine wanakwenda nyumba nyingine za kuabudu, Wanaokwenda wote ni wengi, wote wanakwenda, lakini sio kwamba wanakwenda kupokea uponyaji. Mara ngapi umeenda kwenye ibada? Ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji wangu, pamoja na kwenda kwa bidii, shida yako imeondoka? Bado ipo, bado inaendelea. Hao wengi walikuwa wanamsonga Yesu, wanamgusa, lakini bado walibaki na shida zao. Lakini yupo mmoja tu aliyesema, mimi leo nakwenda kumgusa Bwana Yesu ili nipokee uponyaji wangu. Kuna watu wengi wanamtaja Yesu siku hizi, lakini sio wote waliopokea uponyaji. Na kutaja jina la Yesu haileti, haina shida, haina shida. Umelitaja kwa jinsi ipi? Umemtaja kwa namna gani? Umeweza kumgusa mwenyewe? Taja kwa mguso. Na Biblia inasema siku ile katika kitabu cha Mathayo sura 7 kuanzia mstari ule wa 22 mpaka 23, anasema wengi siku ile watasema, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulitenda miujiza mingi. Lakini Bwana atasema, mimi siwajui nyinyi. Kwa nini hawajui? Kwa sababu walitaja jina la mtu ambaye hawajamgusa bado, hawana ushirika naye, hawana mahusiano na yeye. Hawa wamesababisha wanamtaja na kutaja kwao hakuleti mabadiliko yoyote katika maisha yao. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, hebu mguse Bwana Yesu leo. Mguse Bwana Yesu leo kwa kufanya uamuzi wenye busara, wenye hekima. Huyu mwanamke hakusubiri Bwana Yesu aje amguse. Hapana. Yeye mwenyewe alichukua hatua. Lazima uchukue hatua hapo ulipo. Lazima uinuke. Hakuna mtu atakuinua, lazima mwenyewe uinuke, uchukue hatua, useme sasa nakwenda nachukua hatua ya kumfuata Bwana Yesu. Huyu mwanamke hakusubiri Yesu amguse. Aliamini, akachukua hatua, akakusudia moyoni mwake, akamfuata. Alichukua hatua ya imani, akapona. Chukua hatua ya imani leo ili Bwana akuponye. Chukua hatua ya imani. Unajua wote wanaochukua hatua ya imani katika maisha yao kwa Mungu aliye hai, Mungu anawajua, hawaachi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 8, ningetamani nisome hapo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ili nikuinue na wewe kutoka hatua moja ya imani uende kwa Bwana Yesu akupe uponyaji wako na uzima wako. Kuanzia mstari ule wa 8 anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Huyu aliyekuwa kiwete alikuwa anasikiliza maneno ya Mungu kama unavyosikiliza wewe. Na alipomwangalia yule anayesikilizwa, akaona ana imani ya kuponywa. Ana imani, inajengeka imani ya kuponywa ndani yake. Yamkini na wewe pia una imani ya kuponywa. Huyu alipoonekana, kwa sababu alikuwa anaonekana imani ya kuponywa, akaambiwa tusimama, inuka. Na wewe leo tegemea kitu Mungu anakwenda kukufanyia leo. Kama imani yako imeendelea kuinuka na kukua kwa huyu Yesu, hawezi kukuacha, lazima atakugusa. Na nimekusomea katika kitabu kile cha Waebrania 11:6, nimesoma maneno haya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na wote wanaomwendea Mungu lazima waamini kwamba Mungu yupo Na wale wanaomwendea Mungu lazima wapokee kitu kutoka kwa Bwana, wapokee kitu kwa yule Mungu, kutoka kwa Mungu. Yule mwanamke hakukatishwa tamaa, pamoja kwamba alikatishwa tamaa, lakini yeye hakukata tamaa. Aliendelea kusonga mbele, aliamini, alichukua hatua. Mungu anasema na wewe saa hii, ninaamini una imani ya kupokea uponyaji, una imani ya kupokea wokovu, kama ambavyo yule mtumishi alisema neno, yule kiwete akaamini, akawa na imani ya kuponywa. Na mimi leo nimetumwa kwako ndugu msikilizaji, ili nikupe neno la Mungu. Unajua swala la imani kwa Mungu na kupokea uponyaji na wokovu halitegemei mtu mwingine au watu wengine. Ni wewe ndio ambaye unapaswa kuchukua hatua. Haitegemei mtu mwingine. Vile ambavyo Mungu anaweza akatenda katika maisha yako. Inawezekana jamii nzima isiwe imepokea kitu, lakini wewe ukapokea. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeamini na ukachukua hatua. Anayeamini na kuchukua hatua ndiye anayepokea uzima wa Mungu, ndiye anapokea uponyaji wa Mungu. Ndio maana unaweza kusema watu wengi wenye shida, lakini mmoja tu aliyechukua hatua ya imani, Mungu akamponya na shida yake ikaisha. Nikusomee maandiko haya katika kitabu kile cha Luka sura ya 4. Napenda kulithibitisha neno lile machoni pako. Sura ya 4. Nisome kuanzia mstari wa 25 mpaka 28. Biblia inasema hivi: lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia katika nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi Sarepta katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Unaona, kulikuwa na wajane wengi katika kipindi kile, sio mjane yule wa Sarepta peke yake, lakini yule nabii hakutumwa kwa wajane wote, hapana, alitumwa kwa mjane mmoja tu, yule wa Sarepta. Lakini pia kulikuwa na watu wenye ukoma wengi enzi zile katika Israeli, lakini Mungu alimtuma kwa huyu jemedari Naaman. Elisha ndo alituma kwake, naye akapona ukoma wake. Inawezekana nami pia nimekuwa mjumbe kwako leo, ili Mungu apate kukutana na wewe. Mungu anakutana wewe upate kukutana na Mungu, mimi nikitumika kama chombo mbele zako, ili Bwana apate kuyagusa maisha yako na kukuponya na kukuokoa. Siku moja nilikuwa na fundisha na kuhubiri katika kipindi kama hiki, nikapokea simu kutoka DRC. Kumbe hiki kipindi hata nje ya nchi wanakisikiliza, wanakifuatilia. Yule mtu akawa anahitaji maombi na akawa na ushuhuda mkubwa mzuri. Unaona, sio kwamba Watanzania hawakusikia, walisikia, lakini yeye ndio aliyepokea kwa wakati huu ule, na akasema kile ambacho Mungu amemtendea. Inawezekana wewe pia Mungu ni wakati wake apate kukugusa, apate kukuponya, apate kukuokoa, apate kukutana na wewe ana kwa uso, ili aguse maisha yako na kuyabadilisha, akuponye na kukuokoa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninaamini kabisa kwamba Mungu amesema na wewe kwa maneno haya. Yule mwanamke alipona. Bwana Yesu anasema kwa imani hii Bwana amekuponya na usiwe na msiba wako tena. Katika mstari ule wa 33, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Inawezekana umeteswa katika mambo mengi, umehangaika huko na kule. Jambo la kwanza ambalo ningependa kusema na wewe ndugu, patana na Mungu leo. Mwamini Kristo Yesu, mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Patanishwa na Mungu ili mambo yako yakae vizuri. Patana na Mungu. Bila kupatana na yeye aliyekuumba, bado utakuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Mambo yako mengi yataendelea kuharibika. Familia yako itaendelea kupangalanyika, kusambaratika. Kazini utaona mambo yanakwenda vibaya. Biashara yako itaendelea kuvurugika na kusambaratika. Mwisho utajikuta huna kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu huna mtetezi, huna mwokozi, huna wa kuleta uponyaji katika maisha yako. Maisha haya bila Yesu hakuna uzima. Maisha haya bila Yesu hakuna amani, hakuna ushindi, hakuna utulivu, hakuna kunyoka, hakuna kufanikiwa. Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwanza lazima uwe na ushirika na mahusiano na Mungu. Alafu mambo mengine Mungu ataweka mkono wake na kuleta uponyaji. Kabla, bila kupatana na Yesu huwezi kuona uponyaji na uzima katika maisha yako. Ndugu msikilizaji wangu, tumeanza mwaka huu. Hebu patana na Mungu ili mwaka huu uwe mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa kupokea, mwaka wa kutembea katika neema ya Mungu. Utafurahi, utafurahi, utaiona amani ya Mungu ikitembea katika maisha yako. Kama una maamuzi hayo, ndugu yangu, msikilizaji wangu, mimi niko tayari kama mtumwa wa Mungu kukuongoza wewe sala ya toba hapo hapo ulipo. Nitachokuomba, labda kama ulilala katika hali ya ugonjwa au ulikaa, basi katika hali hiyo unisikilize, uchukue hatua. Na hata kama upo unaendesha gari yako unanisikiliza wakati huu, hebu simama mara moja nipate kukuongoza sala ya toba. Wewe uliyekuwa tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba uchukue hatua hii. Weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe sala hii, sala ya toba mbele za Mungu, ili Bwana apate kukusamehe. Nifuatishe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimelisikiliza neno lako Mungu, nami nimekuwepo katika hali ya mateso na shida nyingi kwa miaka mingi, kama yule mwanamke alivyohangaika, na mimi pia nimehangaika kwa waganga na kwa watu mbalimbali kutafuta ushauri, lakini sikupata msaada wa aina yoyote. Leo Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote, yale yote nimekukosea kwa kujua na kwa kutokujua. Ninaomba Bwana Yesu unirehemu. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe. Yafute makosa yangu kwa damu yako ya thamani. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako kuanzia leo. Bwana Yesu nisamehe. Nahitaji kuanza upya maisha mapya ndani yako Yesu Kristo. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniponya, asante kwa kunirehemu, asante kwa kuniosha na kunitakasa kwa damu yako ya thamani. Mungu akubariki sana kwa sala hiyo. Mungu amesikia maombi yako. Mungu amekusamehe. Neno moja na kushauri, tafuta mahali ambapo wanahubiri injili iliyo hai, habari za wokovu, habari za maisha yetu ya sasa na yale tunayoyatazamia yajayo, ili siku moja upate kuukulia wokovu Yesu atakaporudi uende mbinguni. Na hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba uishi maisha ya ushindi hapa duniani na baraka za Mungu zitembee pamoja na wewe hata Yesu Kristo atakapokuja kulichukua kanisa, wewe miongoni mwa hao watakaonyakuliwa kwenda mbinguni. Tafuta kanisa la namna la wokovu na Mungu atakutetea, atakusaidia, atakuokoa, atakuponya. Na baadaye ningependa kuomba kwa wewe uliyekuwa mgonjwa. Inawezekana na wewe uko katika hali ya mateso ya magonjwa kwa miaka mingi umeteseka. Leo ni siku ya uponyaji wako. Leo ni siku ya Bwana kukupa uzima. Hapo hapo ulipo, amini na Mungu anakwenda kufanya jambo katika maisha yako. Kabla sijaomba, ningependa uweke mkono pale panapouma. Kama ni tumboni, weka mkono kwenye tumbo. Kama ni mguu, kama ni macho, kama ni mapafu, kama ni kifua, kama ni pressure, weka kwenye kifua. Pale panapouma, weka mkono wako. Tunaweka tu kwa imani, tukimwamini Mungu. Yeye Yesu atakugusa pale pale ulipo, atakuponya. Mimi niko mbali, lakini Yesu yuko karibu na wewe hapo hapo ulipo, akuponye, akupe uzima kupitia maombi haya. Ataenda kukugusa na kukuponya. Na hata kama unaumwa magonjwa makubwa ya kuambukiza, iwe magonjwa meningitis, ukimwi na magonjwa yote, kansa, Yesu ni mponyaji. Hakuna jambo gumu kwake Yesu. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Ukiamini leo unakwenda kupokea uponyaji. Na hata wewe mwingine ambaye uko unahitaji uzao, hujapata mtoto katika nyumba yako, Bwana Yesu anaenda kukufungua leo kama alivyowafungua wengine tulipoomba, akawaponya na leo hii wanatazamia na wengine wamepata watoto, na wewe utakuwa miongoni mwao. Funika macho yako sasa niombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neno hili tuliolipokea leo. Huyu mwanamke ulimponya. Ndugu yangu anayenisikiliza naye pia yupo katika hali ya ugonjwa na mateso. Wengine muda mfupi, wengine muda mrefu, kwa miaka mingi wameteseka. Wamehangaika huko na kule kwa waganga mbalimbali. Bwana Yesu, umefika mwisho wako sasa, mwisho wake sasa. Anahitaji uponyaji kutoka kwako. Ninakusihi katika jina lako takatifu Yesu Kristo, nyosha mkono wako juu yake, ukamguse toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa yake ikasikie uzima. Wewe ndiye uliyemuumba, ni muumbaji wake. Ninaomba uponyaji wako Bwana ukamshukie wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa uzima akapenye katika mwili wake kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna, high blood pressure, low blood pressure, diabetic, katika jina la Yesu. Maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, vidonda vya tumbo, katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya miguu, maumivu ya mgongo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, pokea uzima. Ninafunga mamlaka za giza, nguvu zote za uchawi, uganga, ulozi na kila kazi za shetani, naziapisha katika jina la Yesu, zikamwachie wakati huu, kila kifungo kikamwachie kwa jina la Yesu. Toka katika mwili wake, Na kuapisha katika jina la Yesu. Toka, achia miguu yake, toka, achia kifua chake, toka, achia tumbo lake, toka, achia mifupa yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru uzima ukapenye ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kifungo kikaachie. Nguvu zote za ushirikina, uchawi nazifunga, zina mamlaka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na kuzimu, toka, achia katika jina la Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, ninaomba hata huyu mwenye kansa, kansa ya damu, kansa ya mifupa, kansa ya uzazi, kansa ya matiti, kansa ya kila eneo katika mwili, kansa ya ini, kansa ya ngozi, ikamwachie na kausha chembe chembe zote za uharibifu katika mwili wake, akapokea uzima katika jina la Yesu, akapokea uzima katika jina la Yesu, akapokea uzima katika jina la Yesu, akapokee katika jina la Yesu, uwe mzima. Ninaomba kwa ajili yako wewe ambao unahitaji uzao, weka mkono wako kwenye tumbo nami nitaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru Bwana katika jina la Yesu Kristo, vifungo vyote katika tumbo lake la uzazi vikamwachie. Hali ya utasa, hali ya ugumba ikamwachie kwa jina la Yesu. Lile pepo lililofunga tumbo lake likamwachie. Naamuru katika jina la Yesu wa Nazareti, naamuru katika jina la Yesu wa Nazareti, toka, achia vifungo vyote, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akukemee, toka mamlaka za giza na hila zote za shetani zikashindwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akupe uzima na afya katika roho yako, nafsi na mwili. Mwakani Mungu akujalie uzao. Umeshika mwana wa kike na wa kiume mikononi mwako. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wa kila aliyepokea. Usiache kushuhudia yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako. Mungu akubariki sana kwa utulivu na kusikiliza neno hili. Chukua hatua na utaona Mungu akifanyika baraka katika maisha yako siku zote. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Ukitaka kutufuatilia tena, kama nilivyojitambulisha, natoka katika kanisa la EAGT Mwangaza Kisasa Dodoma mjini. Namba zangu za simu ni 0754 479 789. Tarudia 0754 479 789. Na unaweza kutufuatilia pia katika mitandao ya jamii, Facebook, Instagram na hata YouTube. Utapata mafundisho mazuri ya kukusaidia katika maisha yako. Mungu akubariki hata tutakapoonana tena.
EAGT. Sibuka TV.